Na kwa sasa, msikilizaji, ni kupeleke moja kwa moja huko Ulaya ambapo waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema kuwa Umoja wa Ulaya unahitaji uongozi mpya, kwani maafisa wakuu wa sasa wa umoja huo wamethibitisha kutofaulu kwao. Orban ametoa kauli hiyo katika bunge la Ulaya kama sehemu ya majadiliano ya hadhara na aliyekuwa waziri mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki na kiongozi wa chama cha Kifaransa cha National Rally Fabrice Leggeri. Sasa tuna uongozi katika Umoja wa Ulaya na baadhi ya miradi mikuu iliyochaguliwa na wao wenyewe kama vile mabadiliko ya kijani, sera ya RRF, uhamiaji, vita nchini Ukraine na sera ya vikwazo imefeli. Orban alisema uongozi wa sasa Umoja wa Ulaya lazima uondoke na tunahitaji viongozi wapya watakaoleta mabadiliko katika Umoja wa Ulaya. Kulingana na kiongozi huyo wa Hungary, mfumo wa sheria na masharti ya uongozi wa sasa wa EU umeonekana kama chombo cha uhujumu uchumi tu. Hungary haijapokea hata senti moja kutoka kwa mradi wa RRF kwa sababu ya rais wa tume Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen kueleza waziwazi kutoridhika na kusita kwa Budapest kuwapokea wahamiaji na upinzani wake kwa sera za jinsia za umoja huo wa Ulaya. Tofauti na wanachama wengine wa Umoja wa Ulaya, kiongozi wa Hungary amekataa mara kwa mara kutoa silaha kwa Ukraine na mara nyingi amekosoa vikwazo vya umoja huo dhidi ya Urusi juu ya mzozo unaoendelea. Kulingana na Orban, wakati umefika kwa Brussels kufafanua nini inapaswa kufanya juu ya vita na kupata suluhu la mgogoro wa Ukraine na kuzuia hali kama hiyo katika siku za baadaye. Tukiendelea kusalia huko Ulaya ni kuwa katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema kuwa wanachama wa NATO wanapaswa kutanguliza mbele kuipatia Ukraine silaha baada ya kuimarisha uwezo wao wa ulinzi. Sehemu ya juhudi muhimu tunazofanya sasa katika muungano wa NATO ni kuongeza uwasilishaji wetu wa mifumo ya ulinzi wa anga nchini Ukraine, Stoltenberg aliwaambia waandishi wa habari huko Brussels na kuongeza kuwa lakini Ukraine inahitaji zaidi. Ndiyo maana ikiwa washirika wanakabiliwa na chaguo kati ya kufikia malengo ya uwezo wa NATO na kutoa msaada zaidi kwa Ukraine, ujumbe wangu uko wazi, tumeni zaidi misaada ya kijeshi kwa Ukraine, Stoltenberg alisema na kuitaja Denmark kama mfano thabiti ambao mwezi Februari ulichangia silaha zake zote kwa Ukraine. Stoltenberg alipongeza pia Denmark na Uholanzi kwa mipango yao ya kutoa ndege za kivita za F-16, akiongeza kwamba zimetia moyo. Lakini pia habari za bunge la Marekani kutarajiwa hivi karibuni kupiga kura ya msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine ni jambo ambalo linamfurahisha. Rufaa ya mkuu huyo wa NATO inakuja wakati nchi wanachama zikitatizika kuwasilisha kiasi cha kutosha cha silaha kwa Ukraine bila kuharibu hifadhi zao wenyewe na kuhatarisha usalama. Maafisa wa Ukraine wamelaumu uhaba wa risasi kwa mashambulizi ya mwaka uliopita ambayo mashambulizi yalishindwa dhidi ya Urusi pamoja na hasara za hivi majuzi kwenye uwanja wa vita. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameikosoa vikali Ujerumani kwa kukataa kutoa makombora yake ya anga ya Taurus na Warepublican wa Marekani kwa kukwamisha msaada wa kijeshi wa dola bilioni 61 ulioombwa na Rais Biden. Mpinzani wa karibu wa Rais Joe Biden, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, amesema endapo ataingia madarakani, Ukraine haitopewa msaada bali ataikopesha. Ikiwa Congress haitoisaidia Ukraine, Ukraine itapoteza vita, Zelensky alionya mapema mwezi huu. Berlin hivi majuzi ilikubali kusambaza mfumo mwingine ulinzi wa anga wa Patriot ambao umetengenezwa na Marekani kwa Ukraine na sio makombora yake ya Taurus, kwa madai kuwa kuyatuma makombora hayo kunahitaji pia kuwatuma wafanyakazi wa Ujerumani watakaoenda kuiongoza huko nchini Ukraine. Na tukiendelea kubakia huko nchini Ukraine ni kuwa waziri mkuu wa taifa hilo amesema kuwa vita vya tatu vya dunia vitatokea endapo Ukraine itashindwa katika mzozo kati yake na Urusi, huku akitaka bunge la Marekani kupitisha mswada wa msaada wa kigeni uliokwama kwa muda mrefu. Waziri mkuu huyo wa Ukraine kwa jina Denys Shmyhal alionyesha matumaini makubwa kwamba wabunge wa Marekani watapitisha kifurushi cha msaada dhidi ya Ukraine ambacho kinajumuisha dola bilioni 61 zilizotengwa kwa ajili ya Kiev. Tunahitaji pesa haraka iwezekanavyo. Kama hatutalinda, Ukraine itaanguka. Kwa hiyo mfumo wa usalama wa kimataifa nao utaharibika na ulimwengu wote utahitaji kupata mfumo mpya wa usalama, au kutakuwa na migogoro mingi ya aina nyingi ya vita, na mwisho wa siku inaweza kutokea vita ya tatu ya dunia.
Hii si mara ya kwanza kwa Ukraine kutoa onyo la kutokea kwa vita vya tatu vya dunia endapo itashindwa katika uwanja wa vita.